Wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Hapa anasema mmepata bure, toeni bure. Kwenye mstari tunautumiaga tu kuwasema watumishi ambao wanatoza hela, lakini tunasoma kipengele cha kwanza, anasema mmepata bure. Wengine ya kwamba ujumbe wa ufalme nimepewa bure, kupooza nimepewa bure, kutoa pepo nimepewa bure, kufufua wafu nimepewa bure, kutakasa nimepewa. Kwa maanake si uwezo ambao ninaufanyia kazi katika kuenenda, ninaenda nao. Unasikia ninachokisema? Kwa maanake hakunituma nikiwa katika mission nianze kutafuta huo uwezo. Yeye maanake ninavyochukua hatua yangu kuenenda kama alivyosema, huo uwezo unaenda pamoja nami. Kwa maanake nikisoma mstari kwangu mimi ninasema napooza magonjwa. That is the command. Kwa huu tunaona utume wa kwanza ambao Kristo anawatuma wanafunzi 12. Then utaangalia kipengele kizima ambacho tunaenda kukizungumza. Then ukienda Luka sura ya 10 tunaona utume wa pili ambao Kristo anaufanya na wanafunzi. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Anasema basi baada ya hayo, okay, Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Anasema basi ni mwazidi kufungua Biblia. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wawatangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia yeye kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. You see? Kwa maana yake hapa tunaona anawatuma wengine 70. Kwenye masomo tuliona 12. Kwa maana yake kuna wakati Bwana Yesu aliwatuma wanafunzi 12 ambao majina yao tunayajua. Alafu akawatuma tena awamu ya pili akatuma 70 ambao 12 tunawajua, 58 hatuwajui. Lakini hawa 70 walipokuwa wameenda, you see, wanarudi na taarifa ifuatayo. Ule mstari wa 17 anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Aha, kwa maana yake kitu gani ambacho Kristo aliwapa? Aliwapa jina, aliwapa access ya kulitumia jina. Kwa maana yake assignment yao katika kupoza magonjwa au katika kufufua au katika kutakasa au katika kutoa pepo ilikuwa ni kwa kulitumia jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Okay. Na okay, sasa mwingine anasema okay, labda nikuongeze. Kwenye kitabu cha Yohana, no, okay, mwishoni mwa kila kitabu cha Marko, cha Yohana, cha Mathayo, cha Luka inamaliziwa kwa Kristo kuwatuma wote ambao wanamwamini. Mara kwanza 12, baadaye 70, baadaye waamini wote. Okay? Okay? Ambapo mara nyingi ukifuatilia hata katika awamu kubwa mbili ambazo Yesu Kristo alizifanya kuwatuma wanafunzi 12. Ukiangalia hawa wanafunzi 12 ambao aliwatuma, aliwaambia wasiende katika njia ya watu wa mataifa, walienda kwa Wayahudi tu. Lakini aliwatuma 70. 70 wenyewe hawakupewa restriction mahali kutokwenda. Ambapo ukirudi tena kwenye Biblia mara nyingi 12 ina represent tribe of Israel, wakati wa 70 inawakili ni number of Gentile. Watu wanasema 12 number of Israel, 70 number of Gentile. Kwa maana yake wito wa pili Bwana Yesu anawatuma ni kwa ajili si tu ya Wayahudi, even watu wa mataifa. All together. Lakini katika, naomba nisikizeni, katika kutumwa kote ambako tunaona kuna kitu ambacho kimeongezeka ambacho hatukioni kwenye Mathayo 10 au kwenye Luka 10. Ni kitu gani? No?
Maana ukisoma Luka 10, Mathayo 10, wanafunzi wote walikuwa na access ya kulitumia jina la Kristo wote. Lakini unaposoma Injili ya Mathayo, no, Injili ya Yohana inatuambia kwamba akawavuvia akasema pokeeni Roho. Kwa maana yake wale ndugu waliweza kupoza magonjwa bila Roho. Waliweza kufufua wafu bila Roho. Walichokuwa nacho walikuwa ni lazima upako wa Kristo. Aliwapa access ya kulitumia jina. Kwa maana yake Petro anaenda bila Roho, ana jina, pepo linamtii. Hujanielewa. Kwa nini? Kwa sababu wanaambiwa pokeeni Roho, sura 20. Kwa maana yake mwenendo wao kuanzia before hapo walikuwa na Roho. Kwa maana yake someone without the spirit, bila Roho, ila ana jina la Kristo, anapoza magonjwa, anatakasa wenye ukoma, anafufua wafu. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, taratibu. Mtu ambaye hajaokoka akalitumia jina la Yesu kutoa pepo, hili linatoka. Why not? Why not? No? Why not? Unafikiri mtu pepo lilipuke pale, then mtu ambaye hajaokoka akaenda kulikemea alitoke? Kwa nini isitoke? Huh? No? Yaani okay, nisikieni vizuri. Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Hawa wanafunzi hawajapakwa mafuta katika roho, wamepewa jina. Nasikia vizuri? Wanavyolitumia jina linawapa matokeo. Na kusema, ukisoma kitabu cha Marko tunamwona mtu ambaye hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12, ambaye wanafunzi walikuwa wamepokea taarifa zake ya kwamba amekemea mtu mwenye pepo na pepo inafanya nini? Imetoka. Kwa anamuhimiza Kristo azuie uharibifu huo. Jina lake limeanza kutumika namna isiyotakiwa. Bwana Yesu alisemaje? Ambao hawapo kinyume nasi wako pamoja nasi. Kwa kusema hivyo, maana ukiangalia kwenye the same context, wanafunzi wameshindwa kutoa pepo. Yaani kwa hivi, wanafunzi wapo karibu na Kristo hawajatoa pepo. Mtu baki ambaye yuko mbali kidogo kuliko wao ametoa pepo. What a language. What a language. Kwa nini? Tunafahamu ya kwamba kuna vitu ambavyo wanafunzi wasingeweza kuvipokea mpaka Kristo afufuke kutoka kwa wafu. Kwa hata kama alimwamini bado alikuwa na access na those treasures ambazo zingebe unlocked baada ya Kristo kufufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda kufanya chochote ambacho Kristo anakifanya, wanakifanya under anointing of Jesus. Na nini ambacho kwa kina represent the name of Jesus. Sasa just make a question. Watu ambao hawajabatizwa katika roho kama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, lakini bado wanakuja na good reports ya kwamba kwa jina lako pepo wanatutii. Nini ambacho tunajifunza? Yaani hawajapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, hawajapakwa mafuta sana, lakini wanarudi wakiwa na kicheko, pepo wanatutii. Kwa kama walikuwa wana roho bado pepo wanawatii, kumbe kutoa pepo ni kazi nyepesi, simplest task to do. Kuponya wagonjwa ni kazi nyepesi, kufufua wafu ni kazi nyepesi. Yani without the spirit, sijabe anointed with that power, lakini bado I can command with that na zikatokea. Swali ni kwamba how much more now?
Ndio sana kuja hapo equation, si ndio sana? How much more? Na wakati huu anakuja rasmi, anasema kama Baba alivyonituma na watuma. Wanaomsikia ni wale ambao walimsikia mara kwanza na mara pili alipokuwa anawatuma. Kwa maana yake anavyosema ninawatuma, bila shaka wali understand kitu. Kwa nini? Kwa sababu si mara kwanza kuwatuma. Kwa maana yake wito huu unaokuja kwa mara ya tatu unakuwa in the special way. Kuna umaru mnaongezeka. You see? Baadaye anasema kama Baba alivyonituma na watuma. Maana yake wakati huu hamna tu access na jina, mna access na the same spirit aliyekuwa juu yangu. Kwa maana yake wakati huu Bwana Yesu hatuambii hata kwamba mkienda mtalitumia jina. Badala yake wakati huu mnalo jina, lakini also mna total access na the spirit ambaye Baba alinipa. Kwa maana yake roho ambaye Baba alimpa Kristo ni roho ambaye Kristo amelipa kanisa. Yesu Kristo kama mwana anapewa roho ayafanye mapenzi ya Baba. Ana kama mwana anapewa roho ayafanye mapenzi ya Baba. The same. Ni elimu nzito, eh? Eh? Yaani, okay, labda niongee lugha nyepesi ya kwamba hivi mimi unayeniona nimetumwa. Catherine, umetumwa. Kwa maana yake Mungu kwa kutoa roho wake amekupa kila, yaani ni investment kubwa ambayo Mungu ameifanya tangu kuumbwa kwa dunia. Moja project ya Mungu ambayo imework out bila kasoro ni yeye kuishi ndani ya mwanadamu. Kile tukisema. Kwa maana Mungu akitaka afanye kitu duniani anamtumia mwanadamu. Na kama Mungu anamtumia mwanadamu, na tunaona kwenye Old Testament Mungu hivi ndiye anatumia unbelievers, Koreshi, Nebukadreza na watu wengi tu kuyafanya matakwa yake, lakini hawana roho. How much more wakati huu ambako tunapatikana kila kona, kila mahali.
Amen.
Kwa moja project ambayo Mungu ameikamilisha bila makosa ni kuhakikisha kwamba anaishi ndani yako na anaendelea kufanya kazi zake kutokea ndani yako. Tunafikia mahali ambapo huo uhalisia unakuwa, unakuwa, unakuwa mpaka unameza mawazo ya kwamba mimi si Ana, mimi ni mwana. Na unaofika mahali unajua kabisa umefika hapo, si tu kama mtu ambaye umeokotwa barabarani. No, no, no. Una commandments kutoka katika serikali ya mbinguni. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, ninakuagiza mbele za Mungu na Bwana Yesu Kristo ya kwamba uungame maungamo mazuri kama alivyofanya Pilato. Kwa maana yake ni kama vile mbingu ikaniapisha kabla kuja hapa. You see? Kwa maana yake kuishi kwangu ninaishi maisha ambayo ninatimiza maagizo ya mbinguni nikiwa duniani. Aha. Kwa maana yake si kama ninatoka duniani ndo baadaye kuchukua agizo. No, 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 no. Maisha yangu ya hapa duniani ninafanya kile ambacho nilimwona Baba akifanya. Si? Nimepewa ujumbe, nimepewa roho. Nini ambacho nakihitaji? Nini ambacho nahitaji zaidi? Okay, wewe nikwambie kitu kimoja. Mungu kukupa roho, amekupa kila kitu alichonacho. Hakuna kitu ambacho bado hajakupa. Yote ambayo unayataka yapo katika huyo roho. Sasa hawa wameenda na jina, wanaona matokeo. Mimi naenda na roho aliye nyuma jina. Yeah. Kwa maana yake my understanding, mentality yangu inabadilika. Siishi kama mtu ambaye amekurupua mahali akaja duniani. Ninaishi kama mtu ambaye nina focus. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi zake kutokea ndani yangu. Mungu anabariki watu kutokea ndani yangu. Mungu anaponya kutokea ndani yangu. Kwa nikiponya, Mungu ameponya. Nikibariki, Mungu amebariki. Nikitembea, Mungu ametembea. Nikilala, Mungu also amelala.
Kwa maana yake nisipofanya Mungu afanyi. What a privilege. What a privilege. Kwa kiwango ambacho kwa mfano tukasema Kristo tunagoma wote dunia nzima kwamba hatubiri Injili. What will happen? What will happen? Unajua kuna wakati tulikuwa tunakuzungumzisha vile ulivyo, ni azifu tunaongea kitu ambacho tunakuwa kama vile tunatonga maji kwenye kinu. Lakini very simple. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anaambia wanafunzi ya kwamba kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma. Alafu juu ametangulia kusema huyo ni baba yangu, ni baba yenu pia. Nini ambacho kinamaanishwa? Ya kwamba kama maisha ya miujiza ya Kristo yalianza after receiving the Spirit, maanake tunatarajia baada ya mtu ku receive the Spirit of God, maisha yake yanaanza ku make a difference. Unaanza kuwa na new experiences in him, ya kwamba before hujawa na Spirit of God ulikuwa mtu wa kawaida, lakini after receiving him in your life, maisha yako lazima yabadilike. Lazima kuwe na transformation, lazima kuwe na change. Okay. Kwa maana yake jaribu kufikiri kwamba all of us ambao tupo kwenye kampu, unakuwa na mentality ya kwamba umetumwa. Na aliyekutuma sio malaika, aliyekutuma sio Samia, aliyekutuma sio Majaliwa, aliyekutuma ni Mungu wa mbinguni. Kama Baba alivyonituma nami na watuma. Changamoto ni kwamba tumeizoelea dunia mpaka mambo ya mbinguni ya make sense. Tunaona walimu wengine hapa, naongea na walimu. Tunaona walimu, simameni. Mnaosoma na ambao mnafundisha walimu, simama. Walimu, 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 mnaofundisha walimu. Sio official huko chuo unasomea walimu au wewe mwenyewe ni mwalimu, simama. Walimu wa kila kitu. Haya. Haya, wataalamu wa afya simameni. Walimu kaeni. Haya, kae. Mko tayari kukaa miaka 3, miaka 5 duniani kuwashughulikia watu ambao wakifa hawatakuwa na uzima? Yaani kuwasaidia watu wa sustain maisha kwa kipindi ya miaka 70, 80, 100, 120, after hapo kazi yao imeisha. Lakini kwa habari ya kuhudumu uzima wa Mungu, unashindwa kuvumilia hata masaa mawili tu ya kujifunza. 2 hours. Yaani serikali iko too busy kuandaa watu ambao watafaa kwenye hospitali, kwenye mabenki, kila kitu, na wewe uko serious. Yaani uko too serious. Kiwango ambacho wakati fulani mpaka business ya mbinguni kwako sio business. Kwa nini? Kwa sababu tangia unakuwa, tangia unaingia darasa la kwanza, unachoonyeshwa tu ni kwamba kujiandaa vizuri kwa ajili ya shule uitumikie dunia, ndicho ambacho umetazamishwa. Lakini maandiko yanasema siku ulioamini injili ya Kristo umezaliwa upya.
Amen.
Kwa maana yake if kama nimezaliwa upya, wakati wa akili yangu lazima nianze kui train new kind of life, new style of living. You see? Maanake ninairuhusu nia yangu katika shule ya maandiko, ili katika shule ya maandiko nimezaliwa upya. Yaani okay, je, mbona kwenye kutimiza maagizo ambayo umeagizwa na serikali, maana nyote mliosimama mnaendelea kwa watumishi wa serikali, uko too faithful. Too faithful, my dear. Daki una miaka 5 uko too faithful, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, too faithful. Na wa sita wa intern mwingine unatumikia. Too faithful. No trouble. The same walimu too faithful, machaki anaingia, yani unauma mpaka kifua. Oh, too faithful, you continue to go. Lakini tukisema maarifa ya kwamba umetumwa na Bwana, mimi I refuse to be normal.
Yes, I refuse to be normal.
I refuse to be normal.
I refuse to be normal.
Dunia hapa ninaishi, it is true, lakini ni eneo langu la kazi. Ni eneo langu ambalo nafanya kazi kwa sababu nimereceive a command, a decree from high.
Amen.
Mfalme aliye anointed, kitabu cha Zaburi sura ya 2, Mungu anasema tangaza amri, waambie mataifa ambao wanafanya ghasia hapo ya kwamba wewe ni mwanangu, leo hii nimekuzaa. That is the message you preach, ya kwamba kuna mataifa wanafanya ghasia, lakini kuna people ambao wamereceive sonship ambao wanatakiwa kuituliza ghasia kwa kureveal their identity. Are we together? Kwa maana yake mimi mwana wa Mungu, wewe mwana wa Mungu. Kwa maana yake mahali nilipo Mungu yupo. Are we together? Na nimetumwa, kuna assignment ambayo natakiwa. Huo unajua hujui, huo umekataa umekubali. Lakini Bwana Yesu baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, na alikuwa na uhakika na huyo roho, ndio maana akaenda kwa amani kuketi mkono wa kuume wa Baba, akijua kwamba alichokifanya amejizalisha mayesu wengi dunia nzima. Yaani namna ambavyo ana imani na kusema kwamba hebu njoo nikutazamie kwanza, go twende nikuangalie kama utafanya. No, no, no. No, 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 no. Na bahati nzuri wale wote ambao waliwatazamia wote wako katika ile utukufu. Wao ni 12 au 70. Wewe hujamuona kabisa, lakini bado aliamini katika ability of that spirit, ya kwamba roho ambayo amekupa anajitosheleza kukuambia we can make it, we can make it, we can make it. You see? Kwa maana yake tunapokuwa tunaishi, jambo la msingi we need to understand ya kwamba tumetumwa. Maandiko yako wazi ya kwamba katika Kristo tumepokea neema itutakasayo itoshayo, lakini also tumepokea utume. Kwa maana katika Kristo nimepokea neema, ina speak about my salvation, also apostleship ambayo ina speak about my mandate on the earth. Siishi kwa bahati mbaya, sina siku mbaya. Haleluya.
Amen.
Sina siku mbaya. Mwalimu, uje kuwa na siku mbaya? Wewe unaona mbaya, mimi kwangu sio mbaya. Kwa nini? Kwa sababu kila ninapofungua macho asubuhi ninaona assignment ambayo iko mbele yangu, naanza kuifulfill. Sisubiri, kwa sababu jaribu kufikiria watu wa Mungu, ndio hii sio haki. Mtu hana roho, ana jina, anakuja na testimony kwa Kristo. Wewe una roho, una jina, una ujumbe wa Injili. Unakuja na testimony ipi? Ya kwamba unaenda kwa Yesu, Bwana Yesu, pepo anaitii kwa jina lako, anasema hata Yuda aliisema. Hata Yuda ile anakijua, anakifahamu. Unajua kati ya wale 12 na Yuda pia alikuwepo. Anania kabisa kumsaliti na pepo alimtii. Bwana asifiwe sana. Let us come with another testimonies ya kile ambacho Mungu anaweza kufanya katika ulimwengu. Haleluya. Kama Kristo alivyotumwa, nimetumwa. Kristo alipewa roho, nimepewa roho. Na maandiko yanasema kwamba nimepakwa mafuta. Na maandiko yanaenda mbali, yanasema mimi ni mwana wa mafuta. Ai. Hapa anasema ni watu wawili ambao wanasimama katika dunia yote. Anamzungumzia Zerubabeli na Yoshua. How comes Mungu anamwita Zerubabeli na Yoshua ni wana wa mafuta? How comes? Hapa anasema ndio ambao wanasimama mbele, wanasimama duniani kumwakilisha Mungu wa dunia yote. How comes two people? Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa maana yake siishi kwa bahati mbaya. Mtumishi wa Bwana ametumia muda mwingi sana jana kutuambia tena na tena nyakati za kuburudishwa ziko ndani yetu. Kwa nini tunaburudishwa? Ya kuna kuchoka, ya kuna maumivu, lakini after kupata burudiko tunastiki katika assignment. Tunaendelea kufanya wanafunzi. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea kufanya uinjilisti. Haleluya. Tunaendelea kuomba. Haleluya. Yaani kwenye kila sekta ambayo tunakuwa nayo tuna make sure the will of God zina be done. Yaani kwamba hatuwezi kumdisappoint our papa. No any disappointment. Kwa nini? Kwa sababu ame make, unajua mpango wa wokovu kuja kukamilika Kristo alipokuja, huo mpango umeandaliwa takribani zaidi ya miaka mingi. Wanatheolojia na kadia wanasema ni miaka karibia 4000 tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Mungu anasuka, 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 anakutana na watu wa kawaida, anaenda kusuka. You see? Anaenda kusuka, anaenda kusuka. Then alivyomalizana kwa ku create mazingira kwamba anakaa ndani ya Ana, akasema yes, let me go and rest. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu ya kwamba alichokifanya akita mdisappoint. Yaani kama ni kwa habari ya kazi ya huduma, niko tayari kutoa kitu chochote for it. I can sacrifice anything. Kwa nini? I sacrifice all alivyonavyo for me. Tena akanipa all alivyonavyo. Unajua tafuta kwamba umepewa roho wa Mungu. Hebu tu jaribu kukaa kwenye terminology. Umepewa roho wa Mungu, Mungu, roho. Wakati fulani kimkosea mamako sana, akwambia au nataka nikupe roho yangu, au nataka nikupe roho yangu. Maanake ni kama vile anazungumza katika language ya kwamba ni kitu cha mwisho ambacho nakitaka kwake ni kumtoa tu uhai. You see? Ndio tuchukue kwa Mungu. Mungu akasema au nataka nikupe roho yangu, au nataka nikupe roho yangu. Yeye akachukua tu piu akakupa. Kwa sababu ni self existence, akaendelea kuexist. How comes? Mtu ambaye ametumia jitihada kubwa namna hiyo, tena maandiko na Mungu, na maandiko yanasema kwamba hiyo hazina Mungu ameweka katika vyombo vya namna gani ambavyo ana imani kubwa, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni chombo cha udongo, si ndivyo? Ambacho mara nyingi chombo cha udongo kimaandiko kinazungumza chombo ambacho kwanza ni sio imara, kibovu, dhaifu, lakini bado hapa akaona kuna heri ya kuweka hazina ambayo ni injili ya Kristo ndani yangu, sio ndani ya malaika, ndani yangu, chombo cha udongo. Kwa maana yake ana matumaini makubwa na chombo cha udongo kuliko hata ambao ni immortals, malaika ambao yupo nao. Mungu amekuwekea imani kubwa. Na ukienda kusoma ile injili ambayo nimeisoma, anasema wale ambao tawasamehe dhambi anawasamehe. How comes? Yaani kwamba assignment ambayo kimaandiko mwenye kusamehe dhambi ni Mungu, lakini Injili ya Yohana anasema ya kwamba wale wote ambao mtawasamehe dhambi watakuwa wamesamehewa. How comes? Yaani si tu kanifanya kuwa mwana, even kanipa katika ngazi ya kutenda kama anavyotenda. What a privilege. Moja ya azimio ambalo linafanyika kila ninapoamka asubuhi ni kwamba I will never disappoint him. I can't fail my God. Are we together? Are we together? Yeah, wazazi wetu wanatumia investment kubwa sana kutufanya kwa hivi tunavyokuwa, lakini hakuna investment ambayo imesurpass, imepita investment ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako. Kwa mwenye amri na ya kwanza na maisha yako, before parents, before serikali, before people, before anyone, ni Mungu. Are we together? Kwa maana yake jione kwamba una move under God command first of all, ya kwamba before you be loyal and faithful to others, lazima uchunguze moyo wako, how you are faithful and loyal to him, namna gani umekuwa mwaminifu mwadilifu kwake. Huyu ni Mungu ambaye ni mzoefu wa kuvichukua vile ambavyo vinaonekana havina kazi, anavipa kazi, na kazi yao inakuwa ni ugunduzi wa dunia. Comes. Kwa maana yake katika roho wa Bwana tunakusanyika mahali pamoja, wenye cheo, wasiokuwa na cheo, waliosoma, ambao hawajasoma, maskini kwa matajiri, all of us tunapewa the same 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 spirit, kiwango kile kile. Ndio maana katika kanisa la Mungu leo kuna walimu hapa, kuna madaktari, kuna all kind of people, tumekaa under the same atmosphere. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati ambazo inabidi tuzalau identity ambayo ulimwengu umetupa kutuhusu, then tunakuwa tuna utambulisho kama mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni nyumba ya Mungu, mimi ni mtu wa roho. Basi. Are we together? Na tukitaka kutekeleza majukumu yetu kama Mungu alivyoagiza, ni namna ambavyo tuna maintain our focus, ya kwamba hakuna kitu ambacho tutakuja kudanganya kwamba sio nyumba ya roho. You refuse to be distracted. Are we together? Are we together? Na tulichokipokea ni kikubwa kuliko wanafunzi 12 na 70. Maandiko yanasema hawa wanatumwa, wanapewa ujumbe, wanapewa na jina. Lakini sisi tumetumwa, tumepewa ujumbe, tumepewa jina, tumepewa na roho. Maanake achievement zinazotakiwa kwetu ni kubwa kuliko zao. Sema nimetumwa.
Nimetumwa.
Sema nimetumwa.
Nimetumwa.
Haleluya.
Haleluya. Kwa manake the main message ambayo I want me and you tuweze kurealize ni kwamba investment mkubwa ya Mungu ipo kwenye maisha yako. Ameinvest a lot kwenye maisha yako. Don't disappoint him. You see? Don't disappoint him. Usimshushe matarajio alionayo kukuhusu. Bwana asifiwe sana. Na tunavyoelewa maarifa jinsi hii, hayatupi kujigamba, yanatupa kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu namna gani ambavyo Mungu aliye mtakatifu aweke hazina kubwa katika chombo cha udongo. Ndipo utagundua Daudi, tunaungana na Daudi ya kwamba mwanadamu ni nani hata umwangalie? Mbona unamjali kwa kiwango hiki? Kwa nini? Kwa sababu machoni pa uumbaji wote wa Mungu, mwanadamu akitazama ni kama hana kitu. Simba ana nguvu kuliko wewe, tembo ni mkubwa kuliko wewe, malaika wana exist kwenye realm, wana exist katika immortality kuliko wewe. Lakini kwa nini Mungu ana focus to you? Why me? Why me? Why me? Na kuna kila sababu ya Mungu kukukataa, lakini anakukubali. Hivi unaelewa sasa ambayo nimesema? Yaani tuki uangalie binadamu, Mungu ana kila sababu ya kukukataa na kufind alternative, lakini bado Adam na Eva amekosea, bado hamna tumaini. Yaani okay, tu yaani Adam na Eva, wanadamu wote wawili ambao na Kristo binadamu, walisema hapana Mungu, hapana. Baadaye Mungu kugeuza macho kwamba okay, basi Gabriel, Mikael njoeni, mtafanya hapa na hapa kwa niaba. No, no, no. Mungu bado maandiko anasema akamchinja mnyama akavika mavazi. Bado alikuwa anaonyesha kwamba kuna namna ambavyo atajigive himself kama sacrifice, atacover humanity together. Kwa maana yake hajai be disappointed na wewe kwa sababu ulimkataa kwanza. No, no, no. Na okay, Yesu Kristo anakuja kufa duniani, hata kabla hajasema utamkubali, hakupiga kura kwamba okay, labda niangalie ili nikienda kufa nisife kwa hasara. Akaita wanadamu wote akisema haya, nyosheni mikono, nani ambaye atanikubali? Na kwa bahati mbaya maandiko yanatoa bado ripoti ya kwamba walio wake wenyewe walimkataa, lakini bado anaendelea kwenda. Huyu Mungu ana imani ajabu. Yaani ni kama glory. Naongea tu hivyo. Umetongozwa na kijana wewe, umetongozwa. Umemkataa ukiwa form 4, anaendelea. Form 6 anaendelea kufuatilia tu. Umemaliza chuo, anaendelea tu. Umefanya, unaingia kazini, anaendelea tu. Umeolewa, anakubali tu, basi ule mfanyakazi wako. Yaani all in all anataka ku be attached with you. Tukiangalia kwenye historia kati ya upande wa Mungu na mwanadamu, kusoma Biblia, always mwanadamu hajawa mwaminifu kwenye kila sekta. Jaribu kuchunguza kwa upande wa Mungu, always unakuwa ni perfect. Si kwamba tunasema, angalia maandiko matakatifu, mwanadamu ndio disappointer, lakini bado Mungu hajai give up. Ndio maana unaambiaga watu no any mistake ambayo utakaifanya Mungu aka give up on you. Yaani kwamba kwa kosa hili ambalo umefanya God, tangia leo mimi na wewe, Kwa sababu ana uzoefu paka ana uzoefu paka maandiko anaita long suffering, long, si tu uvumilivu, anaita long suffering. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa maana yake what I want to take ni kwamba you can start it again. Kosa lisikuseme kwamba basi mimi sina sifa ya kuwa mtumishi. Hivi unajaribu kufikiria kwamba Bwana Yesu amempa opportunity zote za kubadilika Yuda, lakini aligoma. Unaweza ukaketi katika mwalimu, yaani umekaa kwenye mazingira ambayo Yesu anafundisha, bado tu unakusudi kumsaliti. Anaweza kwenda kwenye makusanyiko kwa ili injili ya Kristo na mapepo anakutia, unaona kabisa matokeo, bado nakusaliti. Ene kama una shida nena, wewe ndo mwazini wangu. Kila sadaka zikija, Yuda chukua, na pamoja na hizi Yesu, bado nakusaliti. What kind of heart? Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Nilikuwa na ujumbe mfupi tu. Umetosha. Usiyasahau niliyosema. Then nataka tu, yuko wapi mama? Ah, una swali? Okay. Ujumbe wangu umekuwa ni inspiring.
Karibu swali. Jamaa, nilikuwa sahihi nilivyosema Mungu walitoa pepo bila roho. It is true, walitoa pepo bila roho. Haya.
Tulisoma kwamba kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari wa 7, kama itafika chache Yohana mlango wa 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Hata kuja kwenu.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba akiondoka ndipo huyo Roho Mtakatifu atakapokuja.
Nimetumia swali moja. Ndio.
Lakini tuliona pale tuliposoma nani alipokuwa anasoma wale wanafunzi wawili, tuliona kwamba aliwapa Roho Mtakatifu. Sasa swali langu ni kwamba je, huyo Roho Mtakatifu
Aliwapa roho, aliwapa jina, aliwavuvia.
aliwavuvia Roho Mtakatifu ndipo wakaenda kutangaza. Ni kwamba huyu Roho Mtakatifu mbona alikwisha kuwepo kipindi Yesu yupo duniani? Sasa kwa nini hapa anawaambia tena kwamba nisipoondoka kwenu hawezi akaja mpaka niondoke?
Lugha nyingine, okay. Roho Mtakatifu always amekuwa hapa duniani. Always. Soma kitabu cha Mwanzo unamuona, kitabu cha Ufunuo unamuona. Lakini hakuwahi kupata access ya kube involved, kukaa ndani ya mwanadamu na kuwageuza wanadamu isipokuwa mfalme, kuhani na nabii kuwa watumishi wa Mungu, pamoja kwamba alikuwa duniani. Kwa maana yake wakati ule Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, lakini ana access kwenye moyo wa mwanadamu. Ana access isipokuwa tu kwa wale ambao walikuwa na kazi maalum ya kuongeza tofali tofali katika mpango wa Mungu ambao anaujenga. Nasikia kusema. Lakini Bwana Yesu anasema katika ufufuo wake, ambapo hawa wote ambao wameamini katika ufufuo, maanake wanatengenezwa kwa namna ambavyo, au wanaumbwa kwa namna ambavyo wanaweza kambeba roho na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana ufufuo wa Kristo ni critical, critical, critical kwa utendaji wa roho, kwamba Roho Mtakatifu atapata access kwenye mioyo ya wanadamu na maisha ya Mesha kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa anapofufuka anasema pokeeni roho. Maana yake kile ambacho kwa inatakiwa kitokee since from kitabu cha Mwanzo, lakini kulingana na makosa kikacheleweshwa mpaka katika ufufuko wa Kristo, ndio wakati huo wanapewa kuwa nacho rasmi. Unaweza usielewe vizuri zaidi isipokuwa mpaka umefahamu anavyosema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hiyo neno tu kwa Yahudi ilikuwa ni shida, juu ya wote wenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu wamemwona tu kuna wazee wawili ambao walikuwa kwenye hema wakati Musa amewapeleka kwenye, yani wazee wawili ambao walibaki kwenye kambi wakati Musa amewapeleka wengine kwenye kujaza roho. Maandiko yanasema waliposikia wanatabiri kambini wanamkimbilia Musa. Those people, ya kwamba kuna atmosphere pale kambini ambayo kuna abnormal, kwamba kuna watu wanatabiri. Kitu si kitu gani? Yoshua anasema Musa kawakataze Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hii kitu sio kwa ajili yao. Sisi Musa akamwambia Yoshua, una wivu na mimi kwa nini? Walikuwa wanamuona Musa anatabiri. Kwa maana yake roho hauko kwa kila mtu kwenye Agano la Kale, lakini Mungu anaweza give promise ya kwamba huyo roho atakuwa kwa kila mtu. Jaribu kufikiri wale ambao wamekimbia kwenda kumpa Musa taarifa, neno wanasikia taarifa kwamba na nyie pia mtapewa roho, wangereact vipi? Unasikia ninachokisema? Kwa maana yake unaposema about Old Testament ni kwamba wachache walikuwa na access na utendaji wa roho. Hata hao ambao walikuwa na access na utendaji wa roho bado walikuwa wana access sio katika administration, sio katika kuzaa mara ya pili. Lakini ni New Testament watu wana access na roho, kwanza ku be born again, pili katika utendaji, kila mtu, sio watu maalum, kila mtu. Na kwa sababu kwenye Agano la Kale tunaona makundi matatu ambao prominently walikuwa wanatenda pamoja na roho: makuhani, wafalme, manabii. Anakuja katika Agano Jipya anawafanya wote wanaompokea wafalme, makuhani, manabii. What a kind of privilege. Umeelewa ninachosema? Kwa maana yake alikuwapo, lakini mazingira yalikuwa hajakamilika kwa yeye kuanza partnership na kila mwanadamu. You see? Lakini baada ya Kristo kufufuka kutoka kwa wafu, Anasema ule wakati ambao manabii walikuwa wanazungumza, Musa anatengeneza hema jangwani akisema kwamba kuna wakati Mungu atakaa miongoni mwa watu, kwa anatengeneza hema, labda tutamjengea nyumba kama hii. Na Suleiman, Daudi anatazama ile hema, anasema hapana, ile hema hapana, labda itafanana hivi. Baada ya Mungu kuja kwa disappoint, kuwakatisha mawazo yao, kwa Isaya anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, duniani miguu yangu, utanijengea nyumba aina gani? Ni kusema kwamba harakati zote ambazo zimekuwapo za kunijengea hema, hekalu, si mahali ambapo nimechagua kukaa. Then in the New Testament Kristo anasema wakaliona hekalu ambalo limejenga Herode, anasema bomoeni hekalu, talijenga baada ya siku 3. How possible? Kwa nini kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anafanya nini? Anapatafuta. Sasa ufufuo wa Kristo umeweza kumjengea Mungu hekalu ambalo anaweza akakaa free bila kupanga. Alipi hata kodi, anaishi bure kabisa. Na ninachokisema kwa huo ndio ufunuo wenyewe.
Mbona wakati alipowaambia wapokee Roho Mtakatifu wakaenda kutangaza Injili, kwa nini hawakunena kwa lugha wakati huo? Yesu apae, alafu ile Roho alipowavuvia kwenye walipokuwa wamekaa, ndipo wakaanza kunena kwa lugha. Kwa nini wasingeanza tangu wakati huo?
Pale pale. Sasa niwaambie, niwajibu swali kithiolojia. Yohana ana namna yake ya kuelezea wanafunzi walivyopokea Roho. Luka ana namna yake, Mathayo ana namna yake. Hawa watu hawakukaa pamoja. Naelewa vizuri. Kwa mfano, Mathayo anavyosema tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Kwa maneno hayo anasema kwamba Yesu Kristo aliwapa Roho wake. Kwa hiyo summary. Kwa maana yake wasomaji wa Mathayo wakisoma ile phrase wanajua hapa ana speak about outpouring of the Spirit. The same Mark yeye anasema kwa jina langu mtatoa pepo, baadaye anasema mtatoa pepo, anasema Bwana alikuwa pamoja nao. Kwa ni description yake ya kudescribe outpouring of the Spirit. Kwa maana yake Yohana anavyosema akawavuvia, maana yake amesummarize matukio ambayo Luka ameyachambua kwa kina. Yaani sasa Luka yeye ameanza kulichambua kwa kina mchakato mzima, lakini hawa mitume watatu wenyewe wakagive summary ya ule mchakato. Kwa maana kwa kusema pokeni Roho Mtakatifu, maana yake hapo Pentekoste ilitokea, walinena kwa lugha, walifanya kila kitu. Ndio maana after statement hapo top haendelei tena kuwa describe wanafunzi, isipokuwa anakuja kuconclude na lengo ambalo analo na ile injili kwa kuchukua kielelezo cha nani? Cha Tomaso. Sio umeendaga ninachokisema? Kwa maana yake ukimuuliza Yohana Pentekoste yako iko wapi, atakwambia pokeni Roho Mtakatifu. Yohana, Bwana Yesu alisema akangoja, anakwambia pokeni Roho Mtakatifu. Hiyo lugha umeelewa ninachokisema? Umeendaga ninachokisema? Ndaga ninachokisema. Kwa maana kisa mwinjili Luka yeye ndo anachambua kwa karibu kila eventi mpaka mchakato wa utoaji wa Roho unavyokamilika. See? Then ukishamaliza kitabu cha Yohana kuna sura 21 ambayo inashangaza, ambayo Yohana anawanukuu wanafunzi ambao walipewa agizo, see? Then wakarudi kwenda kuvua samaki. Nisikize vizuri, ile scenario inachokisema kwanza, matukio ya sura 20 na 21 haijapangwa kimpangilio. Yohana ametoa conclusion ya kitabu chake sura 20. After ku give conclusion anakuja kurekodi tukio lingine. Nasikia kusema? Nasikia kusema ni kama vile umeandika kitabu, si ndivyo? Then umefika mwisho wa kitabu. Baadaye ukakumbuka kuna tukio fulani ambalo sijaliandika, hutaki kuweka huku, unaweka hapa. Naelewa vizuri? Kwa maana yake Roho Mtakatifu akaona kuna necessity hilo tukio kulifahamu, akamuongoza aliandike, lakini conclusion ya kitabu iko sura 20. Unaona ninachokisema? Kwa maana yake anaweza kusema alipomaliza sura 20 akasema pokeni Roho, baadaye akarudi kuvua samaki. Hapana, haikuwa hivyo. Maana kusoma Injili ya Luka, walipopokea Roho moja kwa moja walianza utendaji. Karibu. Ngapi alafu? Bila Roho.
Ambaye ana utambuzi wa vitu vyote, anaye Roho Mtakatifu. Na sio Roho Mtakatifu hawezi kufanya. Yaani au matukio hayatokei.
Hayatokei.
Akimwekea
Haponi.
Haponi.
Okay.
Labda akiombea
Halitoki.
Na anajua mamlaka ya Mungu.
Hajajua ana taarifa.
Anajua.
Hajajua ana taarifa. Kujua kibiblia ni lugha nyingine kabisa. Ila taarifa anazo. Yaani unaweza kusema nimekujua Mungu. Yaani Biblia kusema kujua na speak about intimacy. Something ambacho ni observable, we can see in your life ya kwamba Mungu amekozi kwa nacho. You see? Kwa hiyo unaweza kuwa na taarifa ile kusema ninaufahamu kuhusu Mungu. Ufahamu kuhusu Mungu sio tenda kazi, sio ufahamu. Okay? Okay. Endelea kuuliza. Inakuwaje?
Shida inakuwa ni yaani changamoto inakuwa
Okay, ngoja nirekebishe kidogo. Takujibu hilo. Navyosema kwamba hawakutoa bila roho. Nachosema ni kwamba hawakutoa wakiwa wanakaliwa na roho. Kwa sababu unapolitumia jina la Kristo, anaeleta yale matokeo ya kile ambacho unalitumia kwalo ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho ambaye anafanya hizo kazi zote kwa wanafunzi alikuwa hakai ndani yao wala hayupo juu yao. Kwa maana Roho wa Mungu ameanza kukaa ndani ya wanafunzi baada ya kuamini ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Na ameanza kutenda kazi juu ya wanafunzi siku ya Pentekoste, maandiko yanaonyesha nukuu. Kwa maana before hapo hawakuwa na hiyo experience. Kwa mwanafunzi ambaye haoneshi hayo matendo, jawabu always inakuwa ni moja tu, changamoto ya maarifa. Ukisema changamoto ya maarifa si kwamba hana taarifa, lakini ile taarifa alionayo haijageuka kuwa experience. Kwa sababu wewe umekemea pepo halijatoka. Tuzungue current experience, yani usichukue ya zamani ya wakati huu pepo tukupe. Umekemea haijatoka. Wewe umekemea pepo haijatoka. Pepo lako la mwisho kulikemea litoka likutoka. Hujakemea pepo? I say. Wewe umekemea pepo? Bwana bidii ndio mission ya Mufes, eh? Candidate yule pale. Yes. Umekemea pepo? Eh? Ni very simple task to do. Simplest it. Crusade na kumbe yanalipukaga eh? Asogee, usogee. Ufuate mwaliko. Ni simple, yani kama hujafanya hiyo kitu, even kutoka hapa nenda katafute moja. Unaona, watu wana experiences. Eh? Subiri kwanza jibu swali la huyu. Kwa hiyo kile ambacho neno la Mungu limesema kutuhusu ndivyo kilivyo. Unapoona akitendi kazi, changamoto ipo katika kile kilichosemwa, ipo kwako. Kwa unatafuta namna kujiadjust, kujiallocate vizuri. Unaweka mkono juu ya mgonjwa, hapokei afya. Haimaanishi neno la Mungu limetanguka kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Kwa kama sioni ikitenda kazi, nisitafute kujifariji kwanza kwamba labda Mungu hakumkusudia kupona. Sio hivyo. Unarudi tu, unaanza kuchunguza shule yako ya uponyaji ipoje, au shule ya uponyaji kimaandiko ipoje. Unaelewa? Unasoma na uhusiano wa shule ya maandiko ya uponyaji kibibilia na kile ambacho Kristo amekifanya kwangu ipoje. Kwa hiyo unapata jawabu ya kwamba ikiwa tunajaribu kutenda neno hatuoni matokeo, na tupa nafasi ya kwenda kufanya nini? Kujifunza tena. Unaona? Inatupa nafasi ya kwenda kugundua tena. Kwa maana unapokutana na changamoto unataka kuapply kile ambacho Kristo amekifanya, hakionekani. Naye anakupa mwaliko, okay? Ukimchungulia guru unakuta akiwekea mkono mgonjwa anapokea afya. Unasema vipi? Haya mambo yapoje? Nasikia hapo eh? Ndivyo ambavyo tunakuwa na operation, japokuwa changamoto kubwa Ya sisi kuto kuona matokeo ni kwa sababu hatutendi neno la Mungu. Full stop. Ndio?
Mtu ana maarifa.
Ndio?
Kweli
Ana matokeo.
ana matokeo.
Okay. Aha. Sawa. Sasa jibu lake ni jepesi. Kuna factors nyingi. Kwa mfano, tauliza swali, mnafahamu the scroller? Alikuwa anachambua maandiko kama Mwalimu Calvin pale au kama gospel hapa. Lakini kwa nini akisema kwenye mkutano akisema yo yo, kwa nini matokeo yanakuwa makubwa? Why? Okay, labda tutumie mfano mwingine. Tunaonaga manabii wa uongo eh? Kuna manabii wa uongo ambao hawafeki miracle, ile inakuwa ya kweli. Yaani katoka kwenye ngazi, yani nabii wa uongo naye anajua ni nabii wa uongo. Yaani unaona kabisa vyote anatembea. This. How this? Na kuna wengine watengenezi. Unajua kugundua kwamba si kila anaitwa nabii wa uongo, uongo wake ni katika ujumbe. Wengi uongo katika ujumbe. Wako ambao wana fake miujiza, wanatengeneza uongo. Lakini wako ambao inakuwa ni ya kweli ya kweli kabisa. Nini ambacho kinatokea? Sasa hapo tunakuwa na majibu haya. Wengi ambao wanakuwa na ile zeal kuhusu Mungu, lakini in ignorant way. Hutako most okay. Ukiwa muombaji, yani mfano Alex ukaendelea kuomba hivyo, hata bila maarifa utatoa pepo tena kwa urahisi sana. Kuna baadhi ya atmospheres zinachochewa katika realm ya kuomba na arena maombi. Kwa mtu akiwa more prayerful, kuna vitu huku nje, hii miujiza na kila kitu vinafanyika kutokana na maisha yake ya kuomba. Neno vizuri. Kwa maana yake ile atmosphere ya hali ya kuomba anaondoka nayo anapokuwa anaondoka. Na nimewashuhudia watu wengi, even myself, mimi ambacho sina maarifa, nikiwa UKWATA nimetoa sana pepo na zimetoka. Na wakati fulani nilikuwa sina hata verbiage nzuri, sina matamshi mazuri. Maana kumbuka kipindi hicho nilikuwa naomba Mungu, watu ile walikuwa wanasema Mungu mtume Daudi, Daudi, Daudi ashike ile fimbo yake ya kichungaji awapige mapepo ambao wanazuia watu kuokoka. Lakini bado baada ya maombi nikienda serious, naomba kile ambacho nilikuwa nakiomba, nakumbuka baadhi ya vitu. Nikienda kule kwenye ukumbi wa UKWATA sasa, mimi nilikuwa ni prayer room kabisa, watu wanaokoka. Aya, nyie hamjatoka mbali kabisa nyie. Mama yangu hapa Nesta alikuwa anafungia mapepo juu ya tanki la maji. Wanafungia juu ya tanki. Watu wana viwango. They have dimensions in God. Nyie mnasema tu wamefungwa na mnyororo kuzimu. Kuna watu wanafunga juu ya matanki.
Maji yakiisha sasa.
Kuna watu ambao wakiona hivi wale wanajua wale umekuwa mafilifili. Kwa hiyo waombaji wanajadili wanasema Roho ametuonyesha kwamba wachawi wameroga kile chakula ni mafilifili. Kwa wanagoma kula. Wale ni watu wana viwango wewe. Yeah. See? Lakini mbona matokeo yalikuwa yanaonekana? Nilikuwa in ignorance, nilikuwa sipo katika maarifa, lakini nilikuwa na zeal na Mungu. The same in term of encounter nizungumze. Kornelio hajaokoka, hana batizo wa Roho Mtakatifu, anamwona malaika. Wangapi hapa ambao wamekaa muda mrefu lakini even angel. Lakini Kornelio unsaved, hajabatizwa, hana roho, mtu wa dini, anatukiwa na malaika. Una describe hivi. Kwa kuna wakati kiu tunaokuwa nayo kuhusu Mungu ina bring results, matokeo. Yeah. See? Na kuna wakati Mungu mwenyewe kwa kutaka kwake tu anaamua kumtumikia mtu uwezo. Kwa kutaka kwake tu.
Hata mtu ambaye sasa ukishazungumza ya kuna watu ambao hawajaamini lakini bado wana matokeo. Maana kusoma katika maandiko matakatifu Mungu amewatumia watu ambao hawajaamini, wameamini kufanya mpango wake. Unazungumza katika kuponya? Sio kwenye kuponya, ila kufanya mpango wake. Kusoma maandiko matakatifu, kazi zote za kuponya kwenye Old Testament utakuta wanafanya ni manabii, kwenye New Testament unaona wanafanya ni believers. Kwa kichambua kwa namna maana yake ni believers, believers. You see? Kama ni unbeliever basi ametumia nguvu nyingineyo. Lakini ukija kuchunguza kuna maeneo mengine, kwa mfano redemptive activities. Mungu anamtumia Koreshi hapa, anasema ni masihi wangu. Naona jamaa alikuwa ni mpagani, lakini ameinuliwa kwa ajili ya kutukua kaka Yuda atoke Misri, no, atoke Babeli warudi katika nchi yao. Yeah. Nimekujibu swali lako? Ehe. Kwa hivyo. Lakini kwako ipo hivyo. Kwa hiyo ukiona kuna kitu akiwork out, fanya tu self evaluation to you. Kama kuna eneo ambalo lipo alipo, kama ukiona maeneo yote hapo sawa, ruhusu jirani mwingine kuevaluate. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linatenda kazi. Unakaa tukifanya self evaluation, unaweza usiyaone mwingine ameweza kuyaona. Unakuwa mwazi kwa ndugu wanaokuzunguka. Kwa mimi najaribu moja mbili tatu, mbona sioni? Then ndugu wakakujaribu kuyatathmini, utagundua tu kuna something ambacho kina miss. Kama kuna kitu ambacho kina miss, mikono yako juu kwa Yehova kumshukuru kwa yote ambayo Kristo amekupa. That's the best way to do. Are we together? Eh? Wakati huo tunajiandaa session nyingine. Mwalimu au kule mambo ya tayari. Tayari. Yuko tayari, okay? Mimi nisimama tu kuyajezea mambo, najibu maswali matatu ya mwisho. Haya, uko hata kuongezea. Najibu la huyu na huyu na ataongezea baada hapo another session. Nilikuwa ninaweka introduction nzuri ili kusudi ukae vizuri. Haya. Ha? Eh? Kutoa? Actually unapotoa pepo ni roho anayetoa. The Spirit of God. Kila utendaji wa kiungu anao backup ni Roho Mtakatifu. Si tu kutoa pepo, anything ambacho kina require nguvu ya kiungu kina come the Spirit of God. Ila usemi Roho Mtakatifu toa pepo. No, Holy Spirit hayuko under our command. Ila sisi tuko under his command. Au malaika toa pepo. No, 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 it's not the assignment. Hafanyi hiyo kazi. Kazi yetu ni ku apply the name of Jesus. No?
Wanakuwa saa nyingine wana command magonjwa kwa by the power.
By the power of the Holy Spirit. Kwa kusema kwamba by the power of the Holy Spirit na kusema kwamba Roho Mtakatifu toa, ndio unachokizungumzia. Unaposema by the power of the Holy Spirit, maana yake unachokitamka ni kama kusema in the name of Jesus. You see? Japokuwa namna bora ya kudemonstrate nguvu za Mungu mara nyingi in the name of Jesus ndio ambao ni describe order ya kimaandiko. Nikamwambia kusema kwamba je, nikiomba bila jina la Yesu nitapata majibu? Ya, lakini Biblia imekupa prescribed order ya how to do. Ngoja jibu swali la mwisho. Mwingine anasema nimekumbuka kwamba malaika kamata yule mtu mlete hapa, mwalimu alinisimamia kamata pale mlete hapa. Sasa mtu mpepo anajibamiza. Yes, can see angel. No, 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 no. Let us remain in scripture way. Kwa in scripture way. Tuishie hapo. Si ndivyo? Unajua kuna experiences ambazo tunazicreate ambazo ni unbiblical na zinakuwa na matokeo kwa tuna confuse watu waliokuwa kama hivi karibuni. Kuna watu ambao wanatake that as a doctrine, aenda kufungua huduma inaitwa Angel of God Church. Is it? Okay. Uliza haraka haraka.
Mimi nimeshindwa kuongea maneno.
Yaani namaanisha kwamba amelipuka hapana, yaani amelipuka mapepo, alafu yuko na mwenzie ambaye naye ana mapepo, alafu huyo mwenye mapepo akamwombea kwa jina la Yesu.
Amelipuka, ukamwombea tena kadondoka. Jamani, pepo amtoi pepo. Pepo huwezi kumtoa pepo. Are you together? Pepo huwezi kumtoa pepo. Inakuwa ni description ya maigizo ya nje na litajigiza limetoka lakini halijatoka. Mnapoanza kupa soda, okay? Nimejibu swali. Haya. Nileteni keki hapo eh.
Changamoto ya tabia au mwenendo inaweza.
Yes. Sometime yes, sometime no. Eno iko hivi. Utendaji wa nguvu za kiungu, usisahau tulipotoka. Mmepewa bure, toeni bure. Kwa uwezo ninaopewa hautegemei matendo. Japo ni kama vile unakuwa more effective pale ambapo nina backup na good character. Manake nimepewa karama, inakuwa ni good operation in love. You see? Lakini haimaanishi without love I demonstrate, inakuwa not in effective way kama Mungu alivyo plan. Mungu amekusudia utendaji wa nguvu zake zote iwe katika atmosphere, iwe katika bundles of love. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wakorintho ambao wana manifestations zote za karama za Roho, lakini moja tu ya karama ambayo ilionekana kwao ni karama ya upendo. Kwa mambo ya roho yana make sense even kwa watu wanaotusikia kama yakifanywa katika upendo. Yasipofanywa katika upendo yana matokeo, lakini hao matokeo haya last. Are we together? Unaona mtu anamwambia mgonjwa kama kwa jina Yesu nakanyaga shingo, toka, nasigina movie hiyo, na pepo linatoka, lakini this is not a love. Mimi nimwambia pepo kwa kuchapa fimbo. Nilikuwa na rafiki zangu, ndio shule tuna kwenye ibada tukikiamsha pepo zinaanguka nyingi kama 20 hata 30. Mmeombea huko, mmeombea, amechoka. Sasa mnatuma fimbo tu, kwa na msitu tunaanza. Mpaka mtu anatoka pepo. You see? Tumekemea pepo likajibadilisha kuwa malaika. Mimi ni malaika. Alisemaga Gabriel no, Abigail. Nakumbuka alisema anaitwa malaika Abigail. Na tukaamini tukaacha kabisa. Nikamwambia tu this is very holy. Huyu ni malaika. Anaongea neno huyu mtu. Natuambia nite na kiu ya maji. Jamani, this is an angel. Ule dada nakumbuka tulikuwa kwa dispensary ka shuleni, ala anakaa karibu. Namuuliza maswali, mbinguni kupoje? Ananiambia Yesu yupo kufuta viti, anatupaski. Yaani kwangu you can't imagine that experience. Ndio unaona kama wewe tobo. Nya, hamwezi elewa ya mambo. Hamwezi elewa. Mimi baada ya siku mbili nakuja kusikia tena ameanguka mapepo. Alipoanguka anasema huyu alikuwa na malaika huyu. Sasa kumkemea pia una hofu malaika asije akatoka ndani ya dada. Nyie maarifa ya Kristo ametuweka huru. Nyie niliposoma maandiko sio na malaika anaitwa Abigail, siona maandiko malaika anakaa ndani ya mtu, sijawahi. Unajua atmosphere kama hii ambayo kila mtu ananena kwa lugha, unachukua mambo rahisi. Mimi nimekaa 4 years. Nimeomba mpaka mdomo wangu kuwa unapasuka, sijanena kwa lugha 4 years. Na nimepita kila na nilikuwa ni mzuraji mzuri wa makusanyiko ya UKWATA. Nimepita kila kuitwa madhabahuni kuja kuwekewa mikono. Nimewekewa mikono mpaka nikamwa nigize kudondoka. Maana nikaa hivi, wa huku akiwekewa mkono ananena. Nikarukwa, wa huku akanena. Mtumishi mwingine akaja nikajiangusha. Maana ukiwa muombaji wanakuona uko spiritual. Kwani unaona kama niko kana? Nikimwona mtu ananena kwa lugha nahisi ni Mungu ameshuka. Nakumbuka shule yetu nzima alikuwa ananena kwa lugha mdada huyu.
Mmoja alikuwa mratibu wa maombi ya UKWATA. Huyu can see. Kwa kwenye ibada akianza kunena tu kwa lugha mnaacha kila kitu. Mnaanza kumshangaa. Ni hapa mnakuja tu unaekea mkono ba unalipuka. Kama mdada tumesota. Kwa hiyo tukifundisha mambo ya roho hatufundishi tu kwamba hello, tunamwachia mdogo aongoze maombi, yani si hatuna cha kuongea. Unaona karibu anatokea Mbeya. Never forget. Nikirudi ule dada nadhani aliyekuwa jana angewapo, ninaenda porini. Maombi yangu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Nitajibamiza hapo puu chini, labda Mungu anihurumia nipe. Haiji. Siku moja nikaamua niende kwa mchungaji, nikaona wachungaji labda wa Moravian wakeketia wana upako mzuri. Nikamchagua mchungaji wa Kipentekoste. Nimekanyaka kwa mguu kutoka shule, nipo ni watu. Nimeenda hapo kwa mchungaji. Yule mchungaji nikamwambia nia yangu. Niko kijana mkarimu sana mimi. Mkarimu nimeanza mbali sana. Kijana mstaarabu, nampenda Mungu, hata kuvaa kwangu kunaonekana. Siku zote Kiswahili kama utu. Yaani naonekana kabisa ni mcha Mungu. Sasa ananiambia ina shida, shiriki ibada. Nikashiriki ibada na nikatoa na sadaka. Maalum, sio ile ya ibada, ibada nilitoa na ya kumpa mchungaji. Baadaye mchungaji akawa ngoja kuniombea. Kanizunguka pale. Ananiombea. Na wale watu walikuwa wananena lugha, wananena kwa lugha pale unasema this is ni. Unaweza kusema ni lugha fulani kama Kifaransa sio Kifaransa, Kijerumani sio Kijerumani. Yaani ina misamiati konki. Waliniwekea mikono. Mdomo wangu ulikamatwa na nguvu za kiungu. Ulikuwa na sikufundishwa kwamba ni simple. Nilifundishwa kwamba inabidi niwe, sikuelekezwa kwanza, yani sikuelekezwa kwamba unanenaje kwa lugha. Nilichofanyiwa tu ni kwamba wakaniita, wakanizunguka, wakaniwekea mikono. Nakwambia ni mdomo wangu ni sasa nilisoma kitabu kimoja anasema panua sana mdomo naye Mungu atakujaza. Wakati wananiombea nikawa na mdomo. Kwa hiyo nikiona sijajaza bidi niongeze kasi. Mpaka na kovu moja kwa mdomo ulipasuka. Na hapa. Napanua zaidi, yani tena super ndio ni kama vile linaelekezwa ukipanua zaidi ndio unapata. Kwa inabidi nipanue. Mdomo. Mpaka mdomo nilichanikaga. Roho hakuja. Yaani nastoria maumivu sana. Nilikuwa nakaa na rafiki yangu darasani kwenye ile kanisa, yule jamaa alikuwa ni muuni, yani muuni, unafahamu muuni? Ila bahati mbaya tunashangaa ameokoka pap. Then wiki sio ndefu ananena kwa lugha, anatafsiri. Yule jamani, unajua zile lugha sio tangu za kwenu za kisasa, arosa antofida. Bwana anasema jamaa anaongea nini kama lisimba limetoka wapi? Pangoni. Unajua kabisa hii ni spirit of God. Hii vile una understand ni intensity pia mfahamu. Jamaa analoa jasho. Kwanza before hajagiza, kama before hajatoa unabii, kwanza akianza ataanza kugaragara kanisani mule. Then akisimama anakuwa mtu ameloa mavumbi, kisha loa yani anaonekana kabisa. Then kwa expect tu jamaa atakuwa ni very holy. Tukirudi darasani jamani muuni, mkorofi. Tabia haijabadilika kabisa, lakini ukienda kanisani see. Yaani nikikumbuka mataabiko nyewe watu wa Mungu. Then kwa mara ya kwanza sasa nimehangaika mpaka mikutano Mwakasaje nimehudhuria, nimepita na mbele, nothing happened. Nimefanya kila jitihada. Kuna siku nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Zakaria, tunaomba tuko chumbani, nimemaliza form 4. Ile tu na wimbo ambao tulikuwa tumeweka hapo. Usikate tamaa, usikate tamaa, yupo Mungu hata kama ukidharauliwa leo. Na ukumbuka mpaka the song. Na nakumbuka tulikuwa tumeweka kwenye TV kichogo, tumeweka flash. Kwa ile nyimbo kama sio ilikuwa ni ya 103. I remember mpaka ile nafahamu ukiweka TV kile kichogo Yaani kwenye ukiweka deki flash kwa kwenye remote tunaanza kushusha hivi. Ilikuwa audio. Kumbuka. Nyimbo usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Siku moja ipo utaheshimiwa. Ti, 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 ti. Hawa accidentally ghafla sina nimeshakata tamaa mambo ya roho mimi muda nimekata, yani unafahamu kata tamaa, yani hata katoki nita niwekee mikono anasema tu mtumishi mikono hapa iliyojaa hapa. And see, nikakuta tu ghafla pop nimeanguka chini, maneno nisiyofahamu yanakuja. Wewe unajua nimekitafuta kwa muda mrefu mpaka nimejifunza, yaani nimejifunza hayo maarifa kunena kwa lugha ni ya kutosha. Ikatokea ninena kama nusu saa hivi, na ninena kiustaarabu, si kunena kwa vurugu, nena kiustaarabu. Baadaye nilipoishia kunena nikapitiwa na usingizi, nikaamka asubuhi. Kwa nilikuwa sina hakika ilikuwa ni ndoto au ni tukio ambalo fanya nini limetokea, sina hakika ni kata hilo hilo, sina uhakika na hapo. Nilichokifanya nikamwambia mwenzangu twende mlimani tukaombe. Kule Zambia kuna mlima ambao tunaendaga kuomba. Tukaenda mtumishi. Nafungua kinywa ikaja. Tangia siku hiyo. So Kevin ndo huyo hapa. Yaani kanisani inabidi ibada iwe nini huzu, yani popote pale. Maso. Yaani kanisani wanasema Moravian wanalitugia, lakini kwa kweli zile siku za mwanzo lazima liturujia isimame. Tafanya fujo zote, wajue tu kwamba nimepata. Ilikuwa ni utambulisho nimepata. Then from there until today nanena kwa lugha. Then baada ya kukutana na maarifa ya kweli wananiambia ni simple. Unajua kwanza nilichukia, kwanza nilimchukia mhubiri ambaye nilimsikiliza, ilikuwa ni Abel Damina, kwamba ni simple. Simple. Simple 4 years. Wangu pasuka mdomo. Si? Kwa hiyo tuna historia. Tumetoka mahali. Kwa hiyo kwenye mambo ya ujinga tumekaa pia. Mbona nicheka ya kwako ilikuwaje? Wewe tu mwaka jana hapo unawekewa mkono bam bam unanena.
Alikuwa anabisha huyo, anataka
Alikuwa anabisha. Mwingine ananenaga kwa lugha paka alikuwa ananipiga huyu. Huyu. Na anataka kupiga. Huyu pia nena kwa lugha alikuwa ananipiga. Okay. Hivi wangapi hapa tumewafanyia administration na kunena kwa lugha? Tunyoshe mikono. Wale ambao tumewafanyia administration na kunena kwa lugha ananena mpaka leo. See, you can see.
Mission.
Hivyo ni Tanga. Yesu akachio.
Kuna camp nilikuwa nabisha.
Ndio kwa anabisha kama huyo.
Nilikuwa nabisha strong.
Jamani, hebu acheni tu. Yaani nyie mmoja watu ambao mnapita kwenye mteremko ni nini? Ndio maana katika mnachukua kama mpesa. Mimi unakuta mtu mmemwombea neno kwa lugha, then anakuambia niliona ile sio yenyewe nimeacha. Unajiuliza swali. Yaani aliona sio yenyewe ambaye nini? Hivi unajua inavyokuwa sio yenyewe ni kaa. Mwingine unakuta kwenye camps za nyuma akafasiri mpaka lugha. Mimi sasa hivi akafasiri. Unajiuliza swali. Tunafundishwa kwa rahisi. Nadhani sometimes kwa kweli inapatikana chipu chipu. Sometimes watu watake pay attention. Lakini ndio Mungu ameamua that order. Mimi rafiki yangu ile miaka 4 nikaibahatisha. Wewe rafiki yangu unidanganyi, unidanganyi.
Lazima yenyewe.
Yaani hata mtu uje si tu unapaa angani unaambia kunena kwa lugha ni pepo, unidanganyi, unitoi. 4 years sio mchezo. Nimesoma experience moja. Ile ile shule ambayo niliyomaliza ilikuwa inaitwa shule ya Lubala. Niondoka kabla kunena kwa lugha. Nilipanga tour maalum ya kwenda. Nilipokuwa nilienda kusoma shule ya Rungwe. Nilipoenda kusoma shule ya Rungwe nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, kwa hiyo inabidi nitembelee matawi ya UKWATA. Shule ya kwamba kutembelea ni ile. Nilijua tu atanipa nafasi ya kuhubiri. So mimi ni mwenyekiti wa wilaya UKWATA. Nikapata nafasi ya kuhubiri na nikaenda nikapata nafasi ya kuhubiri na nusu ya mahubiri ilikuwa ni kunena kwa lugha. See? Na
Yaani oleva advance pia kusikia mtu
hujai tumsikiaga mmoja na Kasfeta, Kasfeta. Kasfeta na chokozi, Kasfeta. Kasfeta ni wachokozi.
Wasikia kinena kwa lugha wakipiga ngoma zao zile za shuleni. Kwa mnahisi kwamba ibada ipo pale, sio hapa. Iko pale. Na ukiwakuta wa ndugu ukasfeta enzi hizo tu kwenye UKWATA ukiwakuta, yani kavendo pekee yao ni watu wa rohoni. Ongea yao, vaa yao, kuhubiri kama Moses Scroller, ni yani ukiwa kwenye UKWATA yani upo tu unasali kwa kuwa ni kiongozi. Lakini kuna ngoma kule. Nataka kuona elewa. Kwa hiyo nilivyoenda Rungwe kusoma, moja ajenda ni kuifanya UKWATA kuwa kwa kweli Mungu wakati unajua ilikuwa ni makosa gani, nilikuwa nifanye UKWATA kuwa bora kuliko Kasipeta. Na niliweza pale Rungwe. Niliweza mtumishi. Niliweza. Yaani kwa sababu nilikuwa na wivu na wale ndugu. Wana kaanza kusifu tajua na sifu. Wakianza kuimba unajua anaimba, ukianza kuabudu unajua anaabudu. Sio kuonekana kama angels. Unaelewa kumbe? Haya. Huku kwa tunakuta mmoja na mchungaji siku lazima mfuate liturujia, na unajiuliza yani.
Rudia tena.
Liturujia. Jamani keki, nasubiri keki, wanasema nataka ikate, then mhubiri asimame, mbona wanachelewa? Keki inakatwa. Lete basi mi wanasema sio anakuja Nesta na Esther. Jioni tukate tuendelee na session. Kwa hiyo mshukuruni Mungu umepita. Naweza nikaelewa ujumbe wa Magasai ya kwamba wengine wali hiyo barabara ambayo wanapita kwa dakika moja. Wengine wanasema ni pasua pasua miamba, walifanya nini? Lini wewe pita dakika moja. Wengine tumepita maeneo magumu magumu magumu, lakini for God glory tuna testimony ya kuisema.
Hapo nilikuwa nataka
Kunena kwa lugha. Jamaa tumsaidie mama Sara hapo, tuchukue meza tuilete hapa tukate keki, maana tuna sessions after hapo. Yaani hapa mkikaa mna wote mnafunga kinywa bara do za vasa, unaona kawaida. Nendeni huko makanisa huko, nendeni huko huko ndani ndani ndio utaelewa. Na hapa mnanena kwa lugha, mnafasiri, mnashikana mikono. This atmosphere is ni za kuzitunza sana. Ndio maana unapokuja kwenye kampu, utakiwa kujiuliza mara mbili, this kind of atmosphere I say nyie,
Peke yake alikuwa akinena kwa lugha, alikuwa ananena kwa lugha alafu utashangaa baada ya muda anazimia.
mdada huyu
Tunakaa kuwa na maombi, tunafunga sana kwa anasikia.
Anasikia njaa. Yaani tiketi ya
Kwa hiyo kama tukaanza kumshauri huu sasa amefanyaje Mungu wangu.
huo unakula. Nyie watu. Na sasa kipindi
Yeye anacheka tunasongelea anacheka anaondoka. Lakini tatizo alikuwa hatueleweshi. Alikuwa
awaeleweshaji wakati hana elimu, hana maarifa.
yeah, kwa hiyo
Wakati unafundishwa kwamba tu unaweza ka open your mouth kuanza kuongea kwa lugha mpya. Nyakati hizo tungepata elimu. I don't know. Ungekuwaga, I don't know. Maana kuna mwanafunzi mmoja aliokoka pale pale Tabora, aliokokea Tabora, hapo hapo akaanza kunena kwa lugha. What a privilege. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa hapa tuna tukio moja zuri la kulifanya. Then after hili tukio ni kama refreshment ndogo, lakini also tuta kuna mwenzetu alizaliwa jana. Ya mbona niangalia? Nilifundisha habari ya kuwa aba. Kwa hiyo na mwenzetu alizaliwa jana. Anaitwa nani huyo?